Fitness.
Kama unavyoona maandalizi yapo vizuri na mpaka sasa hivi afya yangu iko vizuri, namshukuru Mungu nimepata tena nafasi ya kwenda kucheza pambano ambayo tunaenda kuipigia Arusha, ambapo pambano ni kubwa, na kitu ambayo nawaahidi washabiki, sidhani kama kosa tena itajirudia kulingana na mwalimu ambaye nimempata na jinsi anavyonifundisha, tekniki ambazo ananifundisha. Kwa kweli nimejiandaa vizuri. Kitu ambayo naomba washabiki wajitokeze kwa wingi, waje waone burudani. Kwa hapa Punch Sniper, kusema kweli, siku moja nilikuja nilipapenda. Ndio maana nimesema nikipata fight itabidi nije nifanye maandalizi hapa. Na kusema kweli, kama unaona vijana hapa walivyonikaribisha, Dragon yupo hapa, kuna kijana hapa ale. Kusema kweli nimejiandaa vizuri na Punch Sniper kusema kweli wamenipokea na walimu nimewapata kama unavyowaona wametulia hapo, kila mwalimu na kazi yake. Kwa hiyo sidhani kama pambano lolote ikijitokeza mbele yangu, sidhani kama itaweza kupoteza. Mtu asipolala KO basi atakimbia ulingo, asipokimbia ulingo ataparalyze mwili mzima. Kuzungumzia mchezo wa Mwanza, kusema kweli nilipoteza, lakini sio kwamba nilipoteza nilikuwa sina mazoezi, ni mazoezi nilifanya vizuri, ila kuna vitu vidogo tu ambavyo ilisababisha paka niliruzi kidogo, lakini kusema kweli nilifanya mazoezi na nilijiandaa kwa ajili ya mpinzani wangu, lakini matokeo jinsi ilivyotoka tuwezi tukazungumzia sana kwa sababu ya hayo yameshapita. Sasa hivi tunaangalia ya tarehe 25. Je, ya tarehe 25 ataweza kutoboa hizo raundi 10? Ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi walimu wanaumiza kichwa, na mpaka sasa hivi tumebakiwa na siku chache kama unavyoona mazoezi yanavyoendelea. Ya Mwanza tuachana nayo, tunaangalia ya tarehe 25 ambao walimu wanaumiza kichwa mpaka sasa hivi. Juma Msumari hawezi kubali kwa sababu kwa jinsi nilivyomuonyesha tu mchezo wangu tu wenyewe. Akija poa nitampokea kwa sababu walimu wenyewe mpaka sasa hivi wana maono ya mbali. Juma Msumari ana technique na itabidi nitawasumbua tu walimu wangu bure, lakini walimu wanataka wale wenye viwango. Sasa hivi mimi namwazia huyu hapa nampiga KO. Alafu mimi namtaka kidunda. Mimi simwazi Juma Msumari, labda akija anatoa kiduku. Ndio vitu ambavyo nafikiria kwenye kichwa changu. Jacob Maganga ndo mara ya kwanza, japokuwa tulikuwa tukikutana tulikuwa tunabishana bishana, lakini ndo mara ya kwanza tunaenda kutana Arusha. Na sidhani kama atatoka. Atoki. Hata kama ndo mara ya kwanza atoki. Tulikutana tu, yani kubishana tu kwa sababu alivyoenda kucheza na Juma Msumari ilikuwa Tanga. Mimi ndio niliyempandisha Juma Msumari. Akanitambia sana, akasema oh, nampiga Juma Msumari alafu narudi tena kwako. Nikamwambia kwangu mimi huwezi. Huyo leo hii hapa nakupiga. Na kweli Juma Msumari alimpiga. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni matambo tu. Lakini Jacob Maganga yani sijaona technique ambayo anaweza kunipiga. Kitu ambayo nawaahidi washabiki wangu wasife moyo. Tarehe 25 naenda kuonyesha burudani. Mtu kama anaweza kuja aje. Mtu kama hawezi aangalie UKC Dragon, ataona hapo video, ataona movies za live ambayo itafanyika Arusha. Kama hawezi kuja, lakini wale wa Arusha naomba wafike. Wafike kwa wingi, waangalie tunaenda kufanya nini. Jacob Maganga hawezi kunipiga, kitu ambacho nawaambia, ila naenda kuonyesha mchezo mzuri. Kwa hiyo kitu ambacho nawaahidi washabiki waje kwa wingi, waje waangalie ngumi. Mtu kama hawezi kufika, angalia Azam, angalie UKC TV Dragon anaonyesha hiyo live kupitia mtandao wa YouTube, Facebook, utamkuta Dragon yupo live. Kusema kweli ngumi sasa hivi watu wanaitolea macho. Sasa hivi kama mtu ana kweli anataka amue cheze ngumi, itabidi afanye mazoezi. Sio amue kucheza ngumi alafu asifanye mazoezi. Sasa hivi watu wanafanya mazoezi kwa sababu ngumi sasa hivi imekuwa biashara kubwa Tanzania. Unaweza ukakuta Tanzania wanatoa malipo makubwa kuliko hata nje. Unaweza ukakuta nje mtu anaenda kucheza kwa dola 500, dola 600. Lakini hapa Tanzania akiwaambia bana na mechi hapa Tanzania utasikia anachezea milioni 10, milioni 15. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho nawaambia mabondia pamoja na washabiki, watu wote ambao wana wapenzi wa ngumi wajitokeze kwa wingi, watu support. Bondia yote ambaye anataka kucheza ngumi afanye mazoezi, acheze ngumi. Sasa hivi ngumi watu wanazitolea macho. Wasifikirie eti ngumi sasa hivi zile za kiuni kiuni. Za kiuni kiuni ilikuwa enzi hizo. Lakini mpaka sasa hivi ngumi zinatoa watu kimaisha.
Mambo tunamshukuru Mungu, tupo kama hivi, tupo katika vibarua vyetu. Na wewe umekuja bwana KC, bwana UKC, umetukuta kama hivi tunapambana katika maandalizi ya mechi ya Jacob Maganga na Paul Kamata. Na mpaka sasa mazoezi yanaenda vizuri.
Maandalizi yanaenda vizuri na hii ndio wiki yetu ya mwisho tunaimalizia, na maana wiki inayokuja hiyo itakuwa ndio wiki yetu ya kwenda kupima na kumaliza hii kazi. Kwa hiyo bondia akafanya mazoezi vizuri, namshukuru Mungu, tumuombe tu Mwenyezi Mungu atupe uzima mpaka siku hiyo tukacheze ngumi. Boxing yetu ya sasa hivi ni boxing biashara, lakini japo boxing ni biashara, kuna kitu kimoja kinauzi sana katika boxing ya Tanzania: matokeo ya rekodi kuziingiza za watu wanaopigana. Watu wanapigana, wanaacha shughuli zao, wanapigana, wanafanya mazoezi. Promoter anaandaa mechi, watu wanaenda wanacheza, alafu katika kupata boxing rank kuingiza matokeo inakuwa shida. Sasa hilo kwa kweli linauzi na linatuuza hata sisi makocha. Sometimes naweza tukaenda kucheza mechi kwa kigarama kidogo kwa kutegemea boxing rank zetu zisome. Lakini leo promoter anakuja na kuchezesheni mechi, alafu boxing rank inakuwa kitandawili. Mechi inachezwa leo unaweza kukata miezi 4 boxing rank haijaingia. Sasa hili swala bwana Rais alitolee macho na wanaohusika na TPBRC, ili swala waliangalie. Kama mtu anaona hawezi kuandaa mechi anashindwa kulipia hela ya boxing rank, asiandae mechi. Lakini kama ana uwezo wa kuandaa mechi, basi kwanza ninachowaomba TPBRC waanze kukusanya hela kwanza za boxing rank, alafu ndio watu wacheze mechi, ili tutakapomalizika mechi boxing rank isome. Lakini hivi linatutia unyonge na tunaona haina maana hata kucheza mechi. Tunatafuta hela na tunatafuta boxing rank zisome, tupate rekodi zetu, tujue tulichofanya. Tumepigwa tujue tumepigwa, tumeshinda tujue tumeshinda. Lakini hili swala kwa kweli linatuuzi sana. Bwana Rais anaweza akakaa kimya akaona kama watu wanamsaidia, lakini kuna watu hawamsaidii, wanamharibia. Kama hili swala lijakaa. Yaani mimi kikubwa kabisa ninachokiona, zamani ilikuwa katika swala sijui bondia kazulumiwa na promoter, lakini tunamalizana wenyewe, tunajua wenyewe tunavyomalizana. Lakini la boxing rank hili sisi hatukujui huko, wao ndio wanaosimamia ngumi wanajua hizo. Kwa hiyo kama mtu ameandaa mechi ameshindwa kutoa hizo hela za boxing rank, basi bora mechi isiandaliwe. Hilo ndio kabisa dukuduku langu. Jacob Maganga ni bondia mzuri, mdogo wetu, rafiki yetu, jamaa yetu, tunajua muona bwana, lakini kwa sababu hii ni kazi, watu tutaenda kufanya kazi. Sawa bwana, bondia mimi nimemwandaa vizuri, wacha wakapigane, kwa sababu ndio wakati huu ni wakati wa kutafuta riski, na hiyo ndio shughuli yao walioamua kupigana, kupigana ni shughuli yao, basi acha wakapigane. Mwenyezi Mungu akipenda tutayaona yale tuliokuwa tumejiandaa nayo.
Paulo Kamata hapa, kama unavyoniona hapa, nipo na sparring partner kama unavyoona hapa, wapo watatu hapa. Gym ya Punch Sniper. Yeah, kama unavyoona hapa, hawa ndio walionipokea wakaniambia, Kamata, njoo ufanye mazoezi hapa. Jacob Maganga ni mtoto mdogo, hawezi kukutisha. Yeye kama ni kwao Tanga huko ni huko huko Tanga, lakini huko Dar es Salaam haitakiwi akanyage. Kama unavyoona hapa, nipo hapa, jamaangu hapa, Dragon hapa. Hawa ndo sparring partner. Ukitaka ni jamaa yupo hapa. Mzee wa fitness.
Yeah.
Yeah.
Labda niseme tuko na Shedrack Ignas hapa, Musa Dragon pamoja na Casey Ali.
Kija, yeah.
Mfalme anamjua huyu. Pamoja na Shedrack Ignas anajulikana, tukiwa na pamoja Kamata hapa tumempokea vizuri sana na tuendelea na mazoezi naye vizuri sana, tumemwandaa vizuri sana, tumempa sparring za kutosha. Kapteni wetu hapa amempa za kutosha, Casey Ali kampa za kutosha, pamoja mimi nimempa za kutosha, pamoja wengine hapo hawapo, kina Nasibu hawapo. Kwa hiyo mazoezi yanaendelea kama kawaida. Yeah. Ushindi ni uhakika pale Arusha, ushindi ni uhakika. Na kule wenyewe ni nyumbani, kwa hiyo tunampeleka Kamata, kwa hiyo ushindi pale lazima tunarudi nao Dar es Salaam.
Bwana fresh. Fresh sana. Tumejiandaa vya kutosha. Huyu ndugu yetu, mabondia si wote ni ndugu. Mtu anapokuja kutrainiwa lazima tuache kweli kazi zingine tufanye kazi. Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha. Paul Kamata amejiandaa vya kutosha na sisi tunampa sparring asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa hiyo yupo fiti. Kwa hiyo Jacob Maganga ujiandae. Tunataka mchezo mzuri, ngumi zionekane. Jabu ijulikane, light ijulikane, tusicheze ngumi ya kulupu kulupu. Tucheze ngumi watu wafurahie ili watugae tena mechi nyingine. Kwa hiyo issue ni kujipanga na kucheza mchezo mzuri na kuwaonyesha Watanzania kuwa watu wanafanya nini. Kwa hiyo tunachoomba kuambia Jacob Maganga, jiandae. Ulingo wa kwako kama kaburi vile. Tunakuja kukuzika, tunaondoka, tunakuacha mwenyewe polini ya. Kazi kazi.
Shwari shwari kiongozi, kwema. Si hatuna la kuongea mengi zaidi kwamba tumejiandaa vizuri na tuko vizuri. Tunamwamini bondia wetu, bondia mwenzetu yuko vizuri, amejiandaa vizuri. Jacob Maganga, kazi unayo. Yaani bila kupigwa KO sijui. Si hatuna mengi, ni hayo, tunaonyesha mengine kwenye ulingo pale.
Wauzaji wakubwa wa vifaa vya michezo na aina yote ya mashine za mazoezi. Alpha Queen Fitness Store wanapatikana barabara ya Uhuru, jirani na Mobile Plaza. Alpha Queen Fitness Store, kwa mawasiliano 0784591618. Alpha Queen Fitness Store kwa ajili ya mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.